Ulitarajia hichi ambacho umekiona leo kwa Mkapa?
Nilitarajia kwa sababu robo fainali haina mpira wa kuuzania au haina game ya kusema kwamba mimi nitashinda au atashinda. Ikifika robo fainali ina maana timu zaidi ya 32 kwenye nchi 52 zote zimeshatolewa, mmebakia 8. Kwa hiyo yoyote unayekutana naye ujue kwamba basi ni bora katika hayo mashindano, ndio maana kafika hatua hiyo. Kwangu mimi niliwapa nafasi ya kuweza kusema kwamba Simba wanaweza wakapata matokeo kwenye uwanja huu kwa sababu ya mazoea yale ambayo huwa wanafanya, lakini kwenye kwa upande wa kikosi na mpira unavyotembea, no, hapana. Al Ahly walikuwa ni bora na bado wako bora, ijapokuwa kuna madhaifu fulani wameweza kuyaonyesha kama giant, lakini kikubwa zaidi wamefanya vizuri.
Sawa. Mnyama leo alikosea wapi mpaka kukubali adhabu ya bao 1-0?
Kwanza wamecheza kadri ya kiwango cha juu ambacho huwa wanatumia kwenye kipindi hiki kifupi. Kwanza wametengeneza nafasi nyingi sana, lakini wameshindwa kuzitumia nafasi za wazi kabisa. Endapo wakienda kukaa na kuangalia ule mpira wataweza kujutia sana. Zilikuwa nafasi za wazi kama 4, wameshindwa kuzitumia. Lakini pili, walikuwa na pressure ya kukariri kwamba tunatakiwa tupate matokeo tu. Hicho ndio kilichowasababisha kwamba hawakuweza kuwaheshimu wapinzani. Ukiangalia Al Ahly mpira waliocheza leo sio kama ule ambao huwa anacheza. Hautofautiani sana na Wayanga tuliocheza nao kwenye makundi, kwa sababu wameshapazoea hapa. Sasa hivi hawatumii ile kupaki basi wala hawajilazilazi ovyo ovyo kupoteza muda, bali wanachotaka wanatafuta matokeo sehemu ya uwanja ambao unaumiliki mwenyewe. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kimeweza kumshangaza Benchika pamoja na benchi lake la ufundi kuwaona hawa Al Ahly hawapotezi muda wala hawatafuti sare, bali wanatafuta matokeo. Kwa hiyo ndio maana kimempelekea mpaka Benchika kuchanganyikiwa baada ya kufungwa kuanza kutafuta nafasi ili aweze kukava na pia arudishe ile hali ya wachezaji kama walivyokuwa wanataka.
Kwa namna wa Simba walivyocheza leo, wana nafasi ya kwenda nusu fainali kwa kupindua matokeo Cairo, au tuseme safari yao imeishia hapa?
Kwanza kwa upande na Simba ninaweza nikasema wana nafasi, lakini nafasi yake ndogo, kama 90% au 100%, basi 75 bado wanazo Al Ahly. Kwanza amepata matokeo kwenye uwanja wake, uwanja wa Simba, kamiliki nje, yani away kashinda, bado ana advantage ya nyumbani. Lakini pia kwa upande wa Simba, huu uzito waliopewa ni mdogo kulingana na matokeo waliowapata. Wameweza kupata goli moja, wakiweza kutulia wanaweza wakasawazisha na watu wakaenda matuta, basi biashara ikawa imeisha, kama walichofanya kwenye Super Cup. Ilikuwa hivyo hivyo. Hapa walipata 2-2, kule wakapata 1-1, basi hawakuweza kuzitumia nafasi za penalty, wakawa wametolewa. Kwa hiyo hiki kinaweza kikajirudia, lakini kwa hali ambayo wakishafika Al Ahly kwenye upande wa mtoano huwa wana kitu chao cha kusema kwamba ni lazima wapate matokeo kwa namna yoyote. Hicho ndo kitu ambacho mimi bado kinaniogopesha. Al Ahly ikifika kwenye mtoano huwa ana nguvu ya ziada kuweza kupata matokeo.
Kesho ni njano njano hapa katika uwanja wa Mkapa. Ni Mamelodi Sundowns ambaye anakuwa mgeni wako. We kama mwananchi, unayo nafasi ya kurekebisha makosa ya Simba yaliyofanyika leo?
Ninaweza nikasema ninayo nafasi, lakini kubwa zaidi tunaangalia kuipeperusha bendera ya Tanzania. Sisi sio Yanga tu, bali tumetumwa tukomboe taifa. Lakini kwa mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye tunamheshimu na pia tunafanana naye hata kwenye uchezaji. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, sisi tukapata matokeo makubwa sana. Inawezekana tukawa tunaonekana kwamba tuko underdog, lakini kwa upande wa Mamelodi kwamba wenyewe wanaonekana ni giant, wakaingia kwa confidence ya kujiamini, tunaweza tukashangaza ulimwengu tukawafunga nyingi, si chini ya goli 4, goli 3 kwa hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo niseme kwamba 4 au 3 hapa.
Mamelodi anakufa 4. 4 au
Kwa sababu matumaini yao walikuwa walau hata kusikia kwenye redio au kuangalia kwenye TV.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji, mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.